Hello, naitwa Engineer Dickson, ni mkurugenzi wa kampuni ya Darcoder Technologies Company Limited, lakini pia ni software developer. Leo ninayo habari njema sana kwa wewe mwenye pharmacy, wewe mwenye duka la dawa, au wewe ambao unamiliki kituo chochote kile cha afya. Habari njema ni kwako ni kuwa tumekuletea huduma nzuri ya kukusaidia kukupatia mfumo, kukutengenezea mfumo utakaoweza kusimamia usimamizi, uuzwaji na takwimu zote za duka lako au dawa lako. Yawezekana ukawa unahitaji kupata mfumo, lakini imekuwa ni changamoto. Umekosa watu sahihi wa kutengenezea mfumo utakaosimamia dawa zako zote. Sasa Darcoder tumekuja kwa ajili yako. Darcoder tuko kwa ajili ya kutengenezea mfumo utakaosimamia shughuli zako zote, sio kukupa account ya muda, sio kukupa account ya kulipia, hapana. Ni mfumo utakao kwenda kwa jina la duka lako, mfumo utakao kwenda kwa umiliki wako, na tukishamaliza tunakukabidhi system yako. Utasimamia kuuza dawa, kununua dawa, kupata ripoti, kutoa risiti, kutengeneza quotation kama unauza dawa jumla jumla, na invoice kama unauza dawa kwa jumla jumla. Karibu sana Darcoder tuweze kukusaidia. Sasa kwa kutambua hilo, nitapenda nikupitishe kwa baadhi ya mfumo au mifumo ambayo tumewatengenezea wateja wetu hapa Tanzania. Tuna wateja wengi, mamia ya wateja wameweza kujinyakulia huduma hii. Na kumbuka tu kwenye kipindi cha promotion offer ambayo wewe kwa sasa hivi unasikia tangazo hili, unaweza kujinyakulia mfumo huu ukatengenezewa mfumo wa namna hii hapa kwa bei ya ofa sana, bei ya chini sana. Naomba nikupitishe kwenye mfumo, kwenye baadhi ya mfumo au mifumo ya wateja wetu ambao tumewatengenezea na wameweza kufurahia huduma zetu za Pharmacy Management System. Karibu sana. Okay, sasa naomba nikupitishe kwenye mfumo mzuri sana wa Pharmacy Management System, na tumechukua baadhi ya mteja wetu tu ni Change Pharmacy System. Huyu Change ni mojawapo mteja wetu mzuri sana, lakini tuna wateja wengi sana. Tuna Lao Pharmacy, tuna Rural Pharmacy. Change Pharmacy System ni mojawapo ya wateja wetu ambao tumewatengenezea mfumo huu unaouona hapa kwenye screen. Mfumo huu kama wa namna hii hapa ambao na wewe mwenyewe pia tunaweza tukakutengenezea, utakuwa na faida zifuatazo. Faida ya kwanza, utakuwa unaweza kubeba maduka yako, hata kama una duka moja, hata kama una maduka mawili, hata kama una maduka 10, mfumo huu utaweza kukusaidia kubeba maduka yako yote, kwa sababu kuna sehemu unayoitwa sehemu ya kugenerate code, kusajili office. Kwa mfano, hapa kuna sehemu ya kuambia office not registered, register your office here. Unaweza ukaklik hapa kama ofisi yako au duka lako halijasajiliwa, maana yake unaweza ukasajili duka lako hapa. Inaweza kuwa na maduka 10, 20, ukasajili mahali hapa. So mimi sitaki kusajili kwa sababu tayari nishasajili wa Chanji, tushamsajilia tayari maduka yake. Kwa hiyo utakwenda moja kwa moja kila office ukisajili kwenye system itakwambia weka code number. Kwa code number hii automatic inatengenezwa na mfumo. Kwa mfumo unatengeneza code number na wewe mwenyewe ukishatengeneza code number maana yake unaanza kuingia kwenye mfumo. Hapo mfumo umefunguka tayari na umeshaona code number unayoingiza ni HQ-3177. Haya mambo yote utaelekezwa. Utatengenezewa mfumo kulingana na mahitaji yako. Hii ni office name ni Change, account status is account is active. Maana yake hapa sasa mimi nitaingiza username. Tayari unakuwa ushajisajili. Nakumbuka hizi username anaingia mtu ambaye tayari ana nini? Ana account tayari ashapewa light za kuingia. Hapa mfumo unafunguka na dakika chache tu utakuwa ushafunguka na tutaona kwenye menu ndani ya mfumo kuna vitu gani. Wewe mmiliki wa pharmacy, acha kutumia vitabu, acha kutumia makaunta book kwa ajili ya kuweza kusimamia biashara yako. Achana masuala ya makaunta book, utaweza kupoteza hesabu. Achana masuala ya kutengeneza nembo, kuweka nembo au sticker kwenye madawa yako, kwenye machupa yako, utapoteza muda mwingi sana. So okay, mfumo wetu umefunguka kama unavyoona kwenye dashboard hapa, unaonekana vizuri sana, smart and clear. Tuna sehemu ya today total expenses, tuna sehemu ya today total sales, matumizi ya siku, mauzo ya siku, kuona out of stock, maana dawa ambazo zimekaribia kuisha kwenye duka lako, maana yake zimepungua, kuona expired, dawa ambazo zime expire tayari kwenye stock, na kuona hapa top 20 most selling product, Bidhaa ambazo zinauzika kwa haraka, dawa ambazo zinauzika kwa haraka sana, zinakwenda kwa haraka sana, ili kwenye duka lako uweze kuwa unaziongeza. Maana yake lazima unaangalia zile dawa ambazo top 5, top 20 medicals. Sasa sehemu ya kwanza ni sehemu ya purchase. Purchase ni sehemu ya manunuzi. Unaponunua mzigo wako kutoka kwa suppliers wako kule, kama ni 3M, kama ni supplier gani, maana yake utasema utakuwa na sehemu ya purchase. Kwa hiyo nikiklik sehemu ya purchase, utaona ni sehemu ya kuweza kuweka zile purchase zako, purchase ambazo ya mzigo ambao umeweza kununua. Kwa hiyo utaweza kuinitiate purchase yako mahali hapa, ili sasa uweze kuingiza ule mzigo wako ndani ya duka. So purchase inafunguka. Yes, purchase imefunguka na tunavyoona hapa sasa tuna purchase, kuna suppliers wengi ambao tumenunua huu mizigo mbalimbali. Unapoona hapa hizi zote ni different purchase. Kuna sehemu print report ya purchase. Hapa add new purchase, utaklik hapa. Kama kuna mzigo umenunua utachagua supplier, labda ni 3M Pharmacy, Amanda Pharmacy, Dawa Mkononi, Duka Vipodozi, BF Suma, Forever Bright, Edmark na kadhalika. Tuna supplier hapa sehemu hapa, hao ni suppliers. Na kama wewe hao kusema kusajili suppliers ni hapa, utasajili more suppliers ulionao. Kwa hiyo ukiselect hapa utachagua supplier ulionaye, utaingiza umenunua mzigo wa shilingi ngapi, nimenunua mzigo wa milioni 4, utachagua date ya of purchasing, uta create. Ukibonyeza hapo create, tayari ilishaanza kutengeneza kuingiza ule mzigo wote, kusajili mzigo, manunuzi ambayo umeyafanya. Kwa haya manunuzi uliyoyafanya, maana yake imeingiza manunuzi ya general kwenye mfumo wako. Sasa baada hapo tuone namna gani ya kuweza kusajili dawa moja moja ulioingiza, ulionunua kwenye mfumo wako. So let us wait tuone namna gani ambavyo tutaingiza dawa moja moja. Hapo nimeingiza manunuzi ya kwa jumla, jinsi ya kuingiza mzigo dawa moja moja. Okay, sasa hapa nitakwenda sehemu inayoitwa medical management. Medical management ni sehemu ya kuweza kusajili dawa zako. Kuna sehemu ya medical categories, sehemu ya kuingiza makundi, sitoionyesha. Ni sehemu ya kusajili makundi yako yote ya dawa, labda antibiotic, antifungal, anti-inflammatories, anti-allergic, zile zote, zile makundi yote ya dawa zote zinaingia kwenye medical categories. Medical generic name ni sehemu ya kuandika ile madawa yenyewe ya dawa ambayo ni majina halisia ya dawa. Medical brand name ni ile ni zile sio ni zile trading name, majina ambayo ni halisia ya nini, ya makampuni yanayotengeneza hizo dawa. Na sehemu ya inventory ndio sehemu ya duka yako. Ni click sehemu ya inventory tuone namna gani ambavyo dawa zinaweza zikaonekana tunavyokuwa kwenye stock. So tumeclick kwenye inventory. Yes, inventory imefunguka. Na kama inventory imefunguka, maana yake tutaona sasa hizi ni list of da medicals. Tuna hizi dawa ziko nyingi sana ambazo ziko kwenye duka langu, ziko kwenye stock yangu, ziko nyingi sana, ziko nyingi sana. Unavyoona hizi ni brand, drug name, batch number, expire, quantity, raw, buying na kadhalika. Sasa hii yote inaonyesha dawa zako ambazo ziko dukani, na ukitaka kusajili dawa nyingine utakuja hii sehemu ya create new stock entry, utaingiza ile stock, dawa zako utaziweka kwenye stock. Hii ni sehemu ya kujaza dawa yako. Unajua ni very simple, very simple kujaza dawa zako kwenye system ya namna hii hapa, very simple. Kwa inafunguka sehemu ya kujaza dawa, inafunguka sehemu ya kujaza dawa. Yes, imefunguka hapa. Kama mnavyoona ni sehemu ya kujaza dawa. Nitachagua dawa gani? Labda nichukue labda ni Clavam. Clavam Mills 275. Nita click, nitaweka batch number ya Clavam, nitaandika batch number, nitaandika expire date ya Clavam, nitaweka expire date, nitaweka buying price, bei ya kununua Clavam, nimenunua shilingi ngapi kwa bei, labda ninunua shilingi 500. Bei ya retails ya kuuza ni shilingi ngapi? Labda ni shilingi 1000. Bei ya wholesale ni shilingi ngapi? Labda ni shilingi 900. Ziko Clavam ngapi? Ziko Clavam 90. Zikifika ngapi system nipe taarifa kwamba dawa zimekaribia kuisha, labda zikifika 10, then nina add naweka kwenye foreni. Nachagua dawa nyingine tena, labda ni nini? Nichukue dawa nyingine labda ni na Ctax P syrup, au nichukue ni Chloramphenicol capsules. Naangalia Naweka expire date, naweka expire date, maybe ina expire tarehe hii hapa. Naweka bei ya kununulia, naweka bei ya retailers, naweka bei ya wholesalers, na bei naweka quantity ziko ngapi na rows zinakuwa ngapi. Baada hapo najaza na submit. Hiyo ndio jinsi ya kuingiza dawa yako kwenye stock au kwenye system yako, na mwisho wa siku unakuja kuziona dawa zako zote zinakuwa zinafanana namna hii hapa. Ni very simple kabisa. Na hapa ni jinsi ya kuangalia zile dawa ambazo zime expire tayari. Ukiklik hapa utaona zile expired drugs, dawa zote ambazo zime expire utaziona zote zime expire, na utaona na hasara ambayo imetengeneza kwenye hizo dawa zako. Hebu tuone jinsi inavyofunguka hapo. Yes, dawa zimefunguka tayari. Unaona kabisa zimenipa na alama nyekundu kwamba hizi zote zime expire zote. Hizi dawa zote ziko expired zote. Na inakwambia kabisa dawa gani, dawa drug name ni hapa Baso syrup, na pia batch number hii hapa, yenye expired hii hapa, drug quantity sasa hivi ziko kiasi kadhaa zimeisha, na buying price ni kiasi gani, selling price kiasi gani, expected cost hapa, cost ni shilingi 22,500, cost shilingi 3,500. Inakwambia ni expected cost ni kiasi gani ambayo umeipata kwa kila dawa, kwa kila idadi ya dawa ambazo zime expire. So that's very nice system. Hii ni sehemu ya kufanya mauzo, ndio sehemu muhimu sana ambayo ni POS, manage POS, ambayo ni point of sales. Tukiklik hapa tutaona sehemu ya kufanya mauzo ya dawa zetu. Sasa mteja anapokuja, wewe unaenda sehemu ya point of sales, unafanya mauzo yako ya dawa. Ni mfumo mzuri utakaokusaidia kusimamia dawa zako zote. POS inafunguka. Yes, POS ikishafunguka hapa tunaona jinsi gani ambavyo hii ndio sehemu ya kufanya mauzo. Kwa mfano mteja amekuja na kuambia unataka nini bwana? Mimi ninataka dawa, nataka labda nataka maybe nataka Albezo mils 100. Utaklik Albezo. Ukiklik Albezo, system itacalculate yenyewe automatic. Itakwambia Albezo ziko sifuri, zimeisha. Maana yake hapa huwezi kuuza, zimeisha kabisa yani. Utasema nataka dawa gani nyingine tena? Hana haja ya kuangalia Active Mama Soap. Una click Active Mama Soap, utaona Active Mama Soap zimebakia ngapi na zenyewe zimeisha. Sisi tumekwambia zimeisha, ziko sifuri, remain ni sifuri. Utachagua dawa tena nyingine tena, labda nataka Aloe Vera Forever, utaklik Aloe Vera Forever, utawait system uweze kufanya ni calculate kuona ni idadi ya dawa kiasi gani ambazo ilikuwepo pale. Kwa mfano kama zingekuwa hizo dawa zipo quantity, utaweka kwamba unataka kununua dawa kiasi gani. Let's go ni refresh kidogo hapa. Ni refresh hapa ili tuweze kuchagua dawa ambayo haijaisha na tuweze kuona namna gani ya kuweza kuingiza vizuri au tunaweza kumuuzia mteja wako. Tuone namna gani ya kuweza kuingiza dawa. Inafunguka hiyo. Yes, ikishafunguka hapo mimi nitachagua nichague dawa labda Anther Syrup. Nitaklik kwenye Anther Syrup. Niangalie je, Anther Syrup ziko ngapi, na kwenye system actually inaniambia na zenyewe zimeisha Anther Syrup. Kwa hiyo nitakuja kuchagua dawa ambayo haijaisha, dawa gani ambayo hazijaisha ambazo nimezingiza. Yes, hii clip bandage. Clip bandage inakwambia ziko 5, lakini buying price ni shilingi ngapi? Ni 1500. Unataka ngapi? Nataka clip 3, clip 4. Ukika 4 inakwambia jumla shilingi ngapi? 6,000. Na utaweza kuja kuadi hapa, utaadi hapa, itashuka hapa. Utachagua tena nataka nini? Tuambia mteja tena nataka nini tena? Nataka hii hapa labda Detamols Actant. Detamol Actant ziko mbili. Utachagua ziko mbili. Utachagua nataka niweka moja. Jumla ni shilingi ngapi? Ni 500. Jumla ni 500. Taadi hapa. Utachagua tena unataka nini tena? Utaambia mteja unataka nini tena? Nataka ni digital BP. Digital BP utaangalia kwenye system ziko ngapi? Utaadi hivyo hivyo, utaadi hivyo hivyo. Mwisho wa siku utakuja kusubmit, utachagua date of sales, ni tarehe fulani umefanya mauzo, na utakuja kusubmit. Kusubmit maana yake mauzo yako yanakuwa yamekwenda moja kwa moja. Hiyo ndio jinsi ya kufanya sales simple, na utaweza kuprint receipt hapa, kwambia print receipt. Kama una mashine ya receipt una print receipt automatic. Sasa wewe unataka mfumo wa namna gani ambao utakao kusaidia nje na mfumo wa namna hii hapa? Una njia chache, una click chache, hauna vipengele vingi, na hizo ni sehemu muhimu sana. Sehemu nyingine ya mwisho tu ya kuonyesha ni sehemu ya report. Na click kwenye sehemu ya report management.
Na nitakuja sehemu ya sales report. Nitabonyeza hapo sehemu ya sales report. Ni sehemu muhimu sana kuona report yako ya manunuzi ya mauzo ikoje. Twende kwa sehemu ya sales report. Report tu ya mauzo. Inafunguka report. Yes, report ishafunguka hapa, itakwambia unataka kufanya kutafuta mauzo ya kuanzia tarehe ngapi mpaka tarehe ngapi. Kwa hiyo utakuja kama ni boss, utakuja kuangalia, je, na ngapi wafanyakazi wangu walifanya mauzo kuanzia tarehe ngapi? Kuanzia tarehe labda start date, end date. Maybe kuanzia tarehe ngapi? Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3 mpaka tarehe maybe tarehe ngapi? Tarehe 14 au 15 mwezi wa 3. Una search hapa. Ukisearch uta click hapa search, inatafuta. Actually naona kwamba hakuna sales nilizozifanya. Mimi mwezi wa 3 sijafanya sales. Maybe nije mpaka mwezi wa kwanza, maybe tarehe 1 January mpaka sasa hivi nita search niangalie sales ambazo nimezifanya. Actually itaonekana kuna sales ngapi? Kuna hizi sales nimezifanya hapa. Lakini kuna sales nyingine ni click mpaka tarehe 22. Nimefanya sales ngapi? Search. Utaona kuna sales ambazo zimefanyika hizi hapa na kila kitu na sales report. Na hapo unaweza ukaja kwa print report na report ukaiprint, ukatoka kwenye system ukaprint ukaweka kwenye mafaili yako na system ikawa iko very nice na very good. Na hapa printer ina preview na ina search kwa ajili ya kuweza kuprint na inafanya preview kwa ajili ya kufanya printing. Mimi nitacancel kwa sababu sihitaji kuprint. Actually, hilo jinsi ndio sehemu muhimu sana, sehemu ya kujaza mzigo, sehemu ya kuuza na sehemu ya kuona report. Sasa wewe unasubiri nini? Upate nini? Upewe nini kwenye mfumo? Karibu sana Darcoder, tukutengenezee mfumo wa namna hii hapa. Nimekuonyesha vipengele vichache tu kwa haraka ili uweze kujua unaweza kutengenezewa. Kumbuka mfumo huu tumetengenezea kwa Change, mfumo mwingine tumetengenezea kwa Minza, mfumo mwingine kwa Lulu Farm, mifumo mingine kwa kampuni mengine, lakini pia na wewe pia tutakutengenezea kwa uhitaji wako mwenyewe. Karibu sana Darcoder, naitwa Engineer Dickson, ni mtaalamu wa software developer kutoka kampuni ya Darcoder Technologies Company Limited. Tuko studio Kinondoni. Chukua namba zetu ziko hapo chini, ututafute mkoa wote, mahali popote. Tuko kwenye msimu wa ofa, utaweza kujinyakulia ofa kwa bei ndogo sana. Karibu sana Darcoder, tukusaidie uweze kunufaika na huduma zetu. Uwe na siku njema. Goodbye.